Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zitakufanya uweze kujua mengi ambayo ulikuwa huyajui kabla. Unaweza ukanifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Katika channel yangu hiyo utakutana simulizi mbalimbali za kutisha na za kusisimua, ikiwemo simulizi ya mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu Fanuel Sedekia, simulizi ya Nabii TB Joshua kama baba wa kiroho wa taifa la Nigeria, simulizi ya Zabron Singers, simulizi nzuri kabisa ya Niliomba Jini kwa Mungu, simulizi ya mateso miaka 15 ya Rose Muhando, simulizi ya Ziwa Ngosi, simulizi ya Mlango wa Kutokea ni Boni Mwaitege, simulizi ya Jini Malkia na simulizi zingine nyingi. Wacha sasa nikukaribishe moja kwa moja katika mwendelezo wa simulizi nzuri kabisa ya Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu katika sehemu ya 5. Kumbuka simulizi ni ya kweli kabisa iliyomtokea Binti Ana ambaye ni mzaliwa wa Nzega mkoani Tabora, ambaye alirithishwa uchawi akiwa na siku moja tangu azaliwe. Hii ilisababishwa na wazazi wake ambao ni wazee wa kanisa la Kilokole ambao hawakubahatika kupata mtoto. Lakini Mungu aliwapatia mtoto pekee alienda kwa jina la Ana, mtoto ambaye alionekana nyota yake ni kali na angekuja kuharibu uchawi wao. Ndo sababu kubwa ya kuamua kumrithisha uchawi ili asiweze kuangamiza uchawi wao. Simulizi imeandaliwa na kusimuliwa na mimi Manyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu kabisa na Binti Ana ambaye kwa sasa ni mtumishi wa Mungu mkubwa katika taifa la Tanzania. Katika sehemu ya 4 ya simulizi nzuri kabisa ya Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu, ambaye ni mtoto wa wazee wa kanisa ambao walikuwa wachawi. Tulisha pale ambapo mzee mmoja na mtoto mmoja ambao walikubalika huko Gamboshi kutokana na nyota zao kuwa nzuri ili ziweze kutumika huko Gamboshi, walitumwa kazi duniani, ambapo kabla hawajaanza kazi walikutanishwa na mfalme wa huko Gamboshi ambaye aliwapa kazi maalum ya kwenda kuharibu nyota za watoto wadogo, kuua watu, kusababisha ajali ili wapate chakula huko Gamboshi, kwa maana chakula chao kikuu ni nyama za watu. Hivyo mfalme aliwasihi sana wakafanye kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa ili wasikatwe ndimi zao au wasiwe kama nyama. Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu akiwa ananisimulia, aliniambia kuwa baada ya kupewa maelezo hayo na hao ambao walikutana pamoja huko Gamboshi, ikafika zamu yake naye akaitwa na kupewa maelezo kuwa wewe ndio utakuwa kiongozi wao mkubwa, kwa maana nyota yako ni kali mno. Hata wachawi tulionao hapa huenda ni wawili au mmoja ambaye anakuzidi uwezo na nyota yako kwa ajili ya uchawi. Kumbuka Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu alipewa sharti moja la kumua mtoto wa mchungaji wake mahala ambako alikuwa anasali ili aweze kupandishwa cheo kutoka malkia wa tatu wa kuzimu hadi wa kwanza. Huku ambaye alimpa hiyo kazi alikuwa ni malkia mkuu wa kuzimu, na chanzo cha uchawi wake Binti Ana ni kurithishwa. Ni kutokana kuzaliwa akiwa na nyota kali ya utumishi wa Mungu, hali ambayo angeharibu uchawi wa wazazi wake, ambapo nyota yake ikageuza ikatumika kinyume, kwa maana katika ufalme wa giza. Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu alizidi kunieleza kuwa baada ya kupewa maelekezo hayo, ndipo wakaambiwa usiku wa leo tunataka mlete nyama za moto moto, kwa maana watu wana njaa kwa sasa, wengine wanataka damu mbichi, hivyo tunataka msababishe ajali ya barabarani, mwingine asababishe mtu ajinyonge kwa ajili ya wivu wa mapenzi, huku mwingine ambaye ni mtoto mdogo akasababisha watoto wenzake wacheze kwenye kisima au dimbwi lolote la maji ili wazame. Baada ya maelezo hayo, Binti Ana ndipo akawapa majukumu yule mzee na mtoto mmoja ambaye yeye aliambiwa akasababisha watoto wazame kwenye kisima, huku Mzee huyo aliambiwa anataka mtu ajinyonge kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Ghafla kilikuja chombo ambacho kiliwachukua kwa pamoja na kuwapeleka sehemu za mbali, ambapo ndani ya dakika 15 walifikishwa mkoani Iringa kwa ajili ya kupata nyama ya mtu aliyejinyonga kisa wivu wa mapenzi, na kazi aliyoifanya alikuwa ni yule mzee. Binti Ana aliniambia kuwa baada ya kuchukua mwili wa mwanaume huyo ambaye alijinyonga kisa mapenzi, walielekea katika mkoa wa Kigoma kuchukua miili ya watoto wawili ambao walikufa maji katika moja ya kisima, huku aliyesababisha ni yule mtoto mdogo aliyetumwa huko Gamboshi. Binti Ana malkia watatu wa kuzimu, ndipo ikafika zamu yake kwa ajili ya kwenda kusababisha ajali kubwa ambayo iliua zaidi ya watu kadhaa, ambapo enzi hizo kama unakumbuka, Mlima Sekenke mkoani Singida, ajali nyingi zilikuwa zinatokea katika eneo hilo. Ndipo akagonganisha magari uso kwa uso, na wale majeruhi ambao walijeruhiwa damu yao ilichukuliwa kwa ajili ya kwenda kutumika kama chai huko Gamboshi. Lakini watu ambao walifariki dunia papo kwa papo, miili yao ilichukuliwa ndani ya dakika chache ikafikishwa huko Gamboshi. Kitendo cha kuwasili wakiwa wamebeba maiti za watu, Binti Ana alishtuka mno, kwa maana alivyopokelewa kwa furaha na shangwe za kila aina, huku majitu ya ajabu viongozi huko Gamboshi wote walipiga magoti na kuwapa heshima hao watu watatu, yani Binti Ana, yule mzee ambaye alijulikana kwa jina la Masunga, wakati yule mtoto mdogo alitambulika kwa jina la Chiza. Ndipo akatokea mfalme mkuu wa Gamboshi na kuwatangazia umma, ambapo kwa mujibu wa Binti Ana kulikuwa na zaidi ya watu 50,000 ambao walikuwa wamekusanyika katika moja eneo hilo la wazi, huku mijitu ya kutisha ikiwemo watu ambao hawana vichwa, wengine hawana mikono, wengine hawana miguu, wengine wana muonekano kama fisi usoni, huku misukule, mitunge na kadhalika waliujaza huo uwanja kwa ajili ya kusikiliza kila ambacho mfalme alitaka kuongea nao. Mfalme mkuu wa Gamboshi ndipo akaanza kuongea kwa kutumia lugha ya Kisukuma akisema kuwa nalilomba mnidegerege nenu ntale winwe ndibabona abantu abina aba batatu batumamaga nemo ntale gete babulagaga bantu bingi, ila bali na nshiku ndolo duhu gete inaha kwandija lelo balibiza viongozi ukono Gamboshi. Yani kwa lugha ya Kiswahili alimaanisha kuwa naomba mnisikilize mimi kama mkuu wenu. Mnaona hawa watu watatu wamefanya kazi kubwa sana, wameua watu wengi wakati wana siku chache sana hapa Gamboshi, na kuanza leo watakuwa viongozi wenu. Baada ya kauli ya mfalme, ndipo baadhi ya watu huko Gamboshi ambao wamekaa huko zaidi ya miaka 30 hawajawahi kupata uongozi, ndipo wakaanza kupiga kelele na kuguna, huku akiongea lugha ya Kisukuma wakisema kuwa temi bise buli ubise twabulaga bantu bingi gete kwa miaka mingi duhuninga ko twina cheo bula bina aba babulaga safari emo duhu wabina nimo batumage hangi awamu nyingi nyingi ili tubamini abina ba, wakimaanisha kuwa mfalme wetu, mbona sisi tumeua watu kwa miaka mingi na hujawahi kutupa hata cheo? Hawa wameua mara moja tu na umewapa cheo. Tunaomba watume awamu kadhaa tuamini kuwa kweli wanaweza hiyo kazi ya kutuletea nyama za moto kila siku. Mfalme mkuu wa Gamboshi aliinama kwa dakika kadhaa akamwambia, nyie hamjui tu huyu binti Ana na nguvu kubwa sana, hivyo akizidi kutoka nje huenda asirudi ndani ya Gamboshi, ni bora awe kiongozi wenu. Ndipo binti Ana akiwa ananisimulia aliniambia kuwa Manyanya, nilicheka moyoni mwangu, kwa nini mimi wananiogopa? Kumbe nitatumia nafasi ili kujua mengi kuhusu Gamboshi na hawa wawili, yani mzee Masunga na mtoto mdogo Chiza, nitawasaidiaje? Kwa maana kumbe mfalme ananiogopa. Binti Ana baada ya kusikia kauli hiyo aliamuru mfalme watu watawanyike ghafla. Watu wote wakapotea katika mazingira tatanishi, ambapo walibaki wao na mfalme ambaye naye alikuwa na wasaidizi wake wawili. Ndipo akamwambia, naomba muondoke watu wote, tubaki mimi na binti Ana pekee, ambaye ni malkia wa tatu wa kuzimu, ili niongee naye kwa kina. Mfalme kitendo cha kujua kwa watu wote wameondoka, ndipo akaanza kumuuliza, naomba unipe historia yako kwanza, ni nini hasa kilichokuleta huku na chanzo cha kuwa mchawi ilikuwaje? Kwa maana nguvu yako ni kubwa mno na ni ya asili, hivyo wewe ni wa Mungu, Mungu anakupenda sana na hakuna ambaye anaweza kukuroga na wala kukudhuru. Hivyo wewe una nguvu tofauti na huku, nataka kuharibu au unanitaka mimi nipoteze maisha. Binti Ana ndipo akamwambia mfalme wa Gamboshi kuwa mimi nimekuja kutafuta nguvu ya kuwa mtoto wa mchungaji, kwa maana wazazi wangu ni wazee wa kanisa na mimi nimezaliwa mtoto pekee, na malkia mkuu wa kuzimu aliniambia kuwa mimi nyota yangu ni kali balaa, hivyo alinibadilisha nyota yangu, badala ya kutumika kwa mema itumike kwa mabaya. Ndipo akanirithisha uchawi, hali ambayo ilinipelekea kupandishwa cheo cha kuitwa malkia watatu wa kuzimu. Na kilichonileta huku hasa, nataka nimuue mtoto wa mchungaji ili niwe malkia wa kwanza wa kuzimu, kwa maana nimezunguka kila mahali kutafuta uchawi. Huyo mtoto nguvu yake ni kubwa mno, nimeshindwa kumuua. Ndipo mfalme alimjibu kuwa bado wewe una nguvu ya kimungu, hivyo utaharibu uchawi wetu ukikaa zaidi ya miaka 5. Huku haitakuwa Gamboshi tena, kwa maana ustahili kuwa hapa. Ndio maana niliwaambia kuwa hawatakiwa kuguse kwa lolote, na kwa sasa uko tayari kuamua ubaki Gamboshi au uondoke. Kumbuka binti Ana, wazazi wake walikuwa wanateseka kumtafuta, huku malkia mkuu wa kuzimu naye kila akijaribu kufanya mawasiliano ya kichawi hakuweza kumwona, kwa maana mtu yote awapo Gamboshi hawezi kupata mawasiliano yoyote, wala hakuna uchawi wote unaweza ukapenya mahali pale, isipokuwa mawasiliano yanafanyika ndani ya Gamboshi. Kumbuka Gamboshi inapatikana Bariadi mkoani Simiyu. Hii ni hadithi ya kweli kabisa wala sio ya kusadikika. Naomba tuishie hapa kwa leo katika simulizi nzuri na ya kweli ambayo inaenda kwa jina la Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu. Maswali ya kujiuliza ni je, alikubaliana na ushauri wa mfalme wa Gamboshi kwamba binti Ana aondoke au alibaki? Na vipi kuhusiana na mzee Masunga na mtoto Chiza? Bado kuna mengi sana kujua kuhusiana na Gamboshi na ufalme wa kichawi na namna ambavyo aliamua kujua mengi akiwa huko Gamboshi. Tukutane katika sehemu ya 6 ndani ya Tanura Moto ya simulizi nzuri kabisa ya Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu. Simulizi imeandaliwa na kusimuliwa na mimi Manyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu kabisa Binti Ana ambaye ndio mhusika wa simulizi, ambaye kwa sasa ni mtumishi wa Mungu mkubwa tu. Ili uweze kupata mwendelezo mfululizo wa simulizi nzuri kabisa, usahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ambapo utakutana simulizi mbalimbali katika channel yangu hiyo ya YouTube. Asante, uwe na siku njema.